Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nitambue meza kuu yote hii itifaki imezingatiwa na nimetakiwa niseme, na mimi nitasema maneno yafuatayo. Mwanadamu kwenye maisha yake anapitia kwenye hatua nne. Hatua ya kwanza inaitwa unknown, anakuwa hajulikani, na Qur'ani imesema hivyo, lam yakun shay'an madhkura. Hatua ya pili inaitwa present, kwamba sasa yupo. Hatua inayofuata kutoka present anakuwa admired, yaani ni ile hatua ambayo anafanya mambo jamii yake inatarajia afanye, na mambo hayo ni mazuri, na kila mmoja anamwambia mwanawe, natamani uwe kama fulani. Hatua hizi inamalizika na hatua anayotakiwa mwanadamu awe effective au anasema productive. Hatua hii ya nne ambayo Kiswahili tunasema anakuwa mzalishaji, productivity inakuwa na mambo matatu. Ya kwanza ni yule mtu awe anazingatia jambo sawasawa, wanasema ana focus. La pili ni muda anaotumia kwenye jambo hilo, na tatu ni bidii na nguvu anayoweka kwenye jambo hilo. Vitu vitatu hivi ndio vinafanya mtu anaitwa productive: focus, time na energy. Hatua hizi ambazo mwanadamu anapitia, inakusudiwa kila hatua moja lazima usogee upande ya pili. Ulikuwa hujulikani, umezaliwa, umeanza kupata fahamu, unajitambua, lazima uhame sasa uje kwenye hatua inayoitwa present, ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliyomkusanyikia hapa, alipofika umri wa miaka 8 watu walifeel presence yake kwamba yupo, kwa sababu alichunga mbuzi kwa watu wa Maka kwa ujira ambao ulisaidia pale alipokuwa nyumbani kwao. Wewe una miaka mingapi na mchango wako nyumbani kwenu ni nini? Usije kuwa unagombea remote tu na wadogo zako. Alipofika umri wa miaka 12 alifanya kile kinachoitwa international trade, biashara za kimataifa, kwa kusafiri na ami yake kutoka pale kwao kwenda Sham, akafikia Basra, umbali wa kilomita 1522. Wewe una miaka mingapi na unafanya nini? Alipofika umri wa miaka 35 akatatua ugomvi. Watu wanasomea leo namna ya kutatua magomvi, ugomvi ambao watu walikuwa wapigane, akatatua. Na alipoingia kwenye kutatua, waliotaka kugombana wakasema, radhina bil amin, tumeridhika huyu bwana ni mwaminifu. Maana yake ametoka kutoka kwenye ile unknown kuja kwenye present, kuwa admired. Sasa anakwenda mbele kule kuwa effective au productive. Wewe una miaka mingapi? Na je, wewe ni sehemu ya tatizo au sehemu ya suluhishi? Wewe ukiitwa kwenye familia, watu wanaambiana ukiwa unakuja, jamani, anakuja mstahamilieni, au wanasema huyo anakuja na suluhisho la matatizo. Haya aliyapitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi leo tumemkusanyikia, tuzingatie hatua hizi nne, tujiangalie tuko wapi, ili tusaidie katika maisha yetu kwa kujifanyia tathmini ya sawasawa, critical self evaluation kwenye maisha yetu, tuweze kufaidika na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.